Kamati imeshtushwa kusikia kwamba kuna fedha za CSR bilioni 7, bilioni 7 ambazo hakuna kitu significant ambacho tumeambiwa zinaenda kujenga katika kata 26 za halmashauri ya Tarime. Ukisema kwamba unajenga kituo cha afya cha milioni 500 katika kila kata, maana yake kata 14, nusu, almost asilimia 55 ya kata zote za Tarime zitakuwa na vituo vya afya kwa mwaka mmoja. Ukizungumzia kujenga hizi shule tunazojenga za milioni 500, shule kamili, maana yake tungekuwa na shule zaidi ya 14 za sekondari mpya. Lakini kama tunazungumzia barabara, tumeona impact milioni 300, vitu ambavyo vimefanyika milioni 250 kule mjini, tumeona leo asubuhi. Na ikumbukwe kwamba kuna halmashauri ambazo mapato yake ya own source kwa mwaka mzima hayafiki bilioni 1, na bado wana wajibu na mzigo wa kuendesha halmashauri mwaka mzima. Hapa kuna CSR, sio own source, ni CSR kutoka kwa mdau mmoja tu bilioni 7, alafu tunapiga story. Hili halikubaliki. Tunaomba taarifa ya kina ya mapato yenu ya own source, lakini mapato ya CSR sio Tarime, lakini kwenye halmashauri zote tuzione kwenye ripoti ya bajeti, halmashauri zote ambazo zinanufaika na CSR na hizo zote zile tunataka tuzione na matumizi yake pia. Lakini sababu na changamoto ambazo zimetolewa hazina mashiko, kwa sababu kila mtu ndani ya serikali za mitaa anajua ikifika mwisho wa mwaka mifumo inafungwa. Kwa hiyo si jambo la dharura, na kama hela zipo, maana yake unapaswa tarehe 15 mwezi wa sita kufanya manunuzi ya jumla kwa ajili ya kuweka vifaa kwa ajili ya ujenzi. Wakati mifumo imefungwa, unaendelea na kazi yako. Hiyo ni akili ya kawaida kabisa. Swala la kupanda gharama kwa vifaa kama changamoto na yenyewe pia haina msingi. Tu review miradi yote ya SUMA, tuangalie ufanisi wake. Mheshimiwa Waziri, SUMA wana miradi mingi sana ya kwenu. Hatuwezi kuondoka hapa bila kusikia commitment yako, kwa sababu hiki ambacho tumekiona hapa hatujaridhika nacho.
Kwa niaba ya waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI, tutachukua initiative ya kuzungumza na mkuu wa SUMA JKT ili kuweza kujua nini changamoto hasa na ni namna gani tutoke kutoka hapa, kwa sababu kwa scenario ya halmashauri hii fedha yote wanayo, si kwamba kama ilivyokuwa zamani wanatangaza alafu ndio certificate inakuwa raised inaenda hazina wanalipa. Hapa hela yote wanayo. Kwa tutazungumza na mkuu wa SUMA JKT kwa niaba ya waziri, alafu nitawapa pia mrejesho kamati juu ya yale ambayo tutakubaliana.